Nao. Bwana wabariki sana.
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Tumechelewa lakini sio sana, ni vile barabara yenu ilivyo. Tumejaribu kukimbia tukajikuta polisi ndani. Bwana asifiwe, lakini tumetoka. Haleluya. Hapa kwenu kuna mambo mengi. Magari ile tuko nayo Mungu ametubarikia nayo, ukikanyaga 50 inakataa, unajikuta mbele. Nimeonywa kutoka mbali, Pastor Kariuki najua amenikemea kutoka mbali na nimejikuta tu. Kwa hivyo poleni kwa sababu ya hiyo, lakini tumefika na Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Brother Maya, Pastor Maina ni rafiki yetu. Nimeona mapasta wengi wa Nairobi, tumekuja kwa sababu ya solidarity. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Lucy Ng'ang'a ni rafiki yangu sana, sababu kuna wakati nilikuwa nimekaa hapa wiki kama tatu hivi kwa sababu ya mgonjwa nilikuwa nimeleta, na ninafurahi ninapokuja hapa. Kwa hivyo nawatakia harusi njema. Asanti, tumeshukuru.
Asante. Basi tuwapigie wachungaji wale makofi. Sasa nafasi iliyoko sasa, naomba hii microphone itayarishe tafadhali. Nataka kupeana fursa hii sasa kwa askofu wetu ambaye ni John Njenga, ambaye ni askofu wetu wa diocese hii yetu, ili kutoka mahali pale akaweza kuendelea. Naomba maiki zitayarishe vizuri, naomba maiki itayarishwe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Wow, tutasema ile mzuri maana haya.
Hebu nisalimie tu, nisalimie tu, nisalimie tu. Kwanza kabisa nataka kusema karibu sana kwa hili kanisa. Hili ndilo kanisa langu la nyumbani, na wale wote mmekuja, tuseme mbarikiwe nyote katika jina la Yesu. Hii ni kanisa langu la nyumbani na ninashukuru Mungu. Vile vile nataka kusema mimi hii harusi imenihusu kwa njia zote, maana baba ya msichana na mama ya msichana ni watoto yangu ya kiroho. Mimi ndiye tulikaa na wao Gilgil na ndiye niliwaletea hii neno la wanafunzi. Hivyo ni watoto wangu wa kiroho. Ninaheshimika sana kuwa katika ndoa ya watoto wao. Mungu awabariki sana kwa kutuletea Lucy. Hakuwa amezaliwa wakati tulijuana na baba na mama. Lucy hawakuweko, lakini Mungu akamleta kwa sababu ya Ng'ang'a. Vile vile nataka kushukuru maana Ng'ang'a sasa ni mtoto yangu ya kabisa. Yule John anaitwa John wa pastor, Ng'ang'a naye anaitwa wangu. Na Ng'ang'a kama kuna mtu mzuri, Baba Elisa amesema wametuletea dhahabu. Ati msichana huyo ni dhahabu. Kama kuna kitu kubwa kuliko dhahabu, sijui ni nini, Ng'ang'a ni hiyo ingine. Ng'ang'a, na kama hii dhahabu mbili zitashikanishwa, sijui zitalete nini. Matokeo yake tutaona baadaye, kwa sababu a gold plus a gold, I don't know it will be equal to what. Sasa it will be refined gold. Sasa tunasema Lucy naitwa gold, tutaiona. Ng'ang'a nimekuita gold, tutakuona. Nataka kuwashukuru hawa watoto wangu, maana nina historia yao. Nataka kuwashukuru sana. Mtu kufikia kiwango ya kuoa amepigana vita. Usifikirie tu ni kuamuka na kuoa. Amefanya kazi, amefanyia niwe mundu utari gitumumu. Mutigeciria anake nĩ itumumu. Monaga airĩtu makona ũthaka akoiga haicũrũ. Ona mũirĩtu nĩonaga anake akoiga haicũrũ. Ũguo gwĩkwo ũhiki nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Namba ingine ni kusema hao watu wameheshimisha wazazi, wameheshimisha Mungu. Nataka kushukuru Mungu sana. Nataka kushukuru mapastors wa Nairobi, maana kweli your solidarity is seen. Umeonyesha solidarity ya kabisa. Hapa Ng'ang'a wangekuja, lakini ubaya Hawajamtambua kama mtoto wa bishop. Kama ni kongo wangu wamekuja wote, lakini sasa hawajui na hawaelewi, lakini watakuja kujua. Maana mama ya Ng'ang'a alisema hivi, Ng'ang'a, lazima mtoto wako mmoja utamuita Njenga, na bila shaka na hiyo yeah. Sasa si mimi ni mzazi leo pastor ũngĩkaigua John Njenga gwaku ndũkanoige oimire kũ. Na mtoto yangu ya kwanza ni Pastor Maina. Pastor Maina huyu ndio mtoto wangu wa kwanza, na ameita John Njenga kwake, na si ukoo yao, ni John Njenga mimi. Mtoto yangu ya pili ni Kongo, maana ameita John Njenga na ni mimi. Mtoto yangu ya tatu ni Ng'ang'a. Na sasa hivyo nina vijana wengi na Mungu atatujalia tu. Sasa sitaki kuongea mengi maana nina furaha. I'm overwhelmed. Nasikia tu furaha, furaha, furaha. Na ninasikia tu Ng'ang'a, I salute you. Vile mambo Ng'ang'a amenitendea kuamka asubuhi. Hata mimi nikitaka kutoka saa 10 usiku namwambia Ng'ang'a, kesho nitaoga na maji ya shawa, usijali, nitaenda tu. Ananiambia pana, anaamuka saa 8. Huyu ni kijana wa kipekee. He's extraordinary. Huyu si kijana ambao unafikiria, huyu ni kijana extraordinary. Hivyo I bless your marriage. Nakubarikia harusi yako na ninajua utapewa maneno mazuri na matamu. Sasa kabla nikae, Mungu amebariki hii ndoa na kweli imebarikiwa. Ofisi yetu yote ya national ni kama iko hapa. Bishop moja tu ndio tu hayuko pamoja nasi, lakini ni vile hana sifa ya huyu kijana wetu, angekuwa hapa. Lakini tumebarikiwa kuwa na bishop wa Laikipia na amekuja tu kwa upendo. Hebu sasa tupokee bishop wa Laikipia. Haleluya, haleluya. Haya, kipaza sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Askofu wetu mkuu, askofu wengine, wachungaji, wazee wote na wamama, bwana na bi harusi na marafiki wote, hamjambo katika jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa John Njuguna na nimetoka hizo sehemu za Laikipia na niko na furaha kwa ajili ya siku hii ya leo kwa sababu ya kuja kwenye harusi ya siku hii, kwa sababu baba na mama msichana ni marafiki wangu na ikanilazimu nije. Leo nimesikia sifa ingine upande mwingine wa Ng'ang'a sijui, lakini wale wazazi ninawajua, na hata kana kwamba nilikuwa na kazi nyingi leo, kama harusi ingekuwa inafanywa mbili ningekuja hiyo ingine, lakini nikaona kwa sababu ni moja itanilazimu nikuje, kwa sababu kama singekuja sijui wapi pastor angeniweka. Hivyo nikasema nitajisacrifice ili nikuje kwa sherehe ya leo, na mimi naamini ya kwamba wamebarikiwa wote. Amen.
Amen.
Na kwa sababu sitakuwa na nafasi nyingine, ningependa kuwaomba salamu, sababu nikitoka hapa narudi upande wa Laikipia, tuko pamoja nao kesho. Mumenipa salamu. Kwa hivyo Bwana Yesu apate kuwabariki.
Amen. Amen. Chapieni makofi mazuri. Thank you very much. Thank you very much. Huyo bishop ana mchango kesho, na leo ni siku ya matayarisho, lakini akaona hii harusi hawezi kosa. Na kuomba tu baba mtoto, that is a great honor. Please respect him in future. Give him his due. Wamuona muhuragire soda tondu kuu ni kwihotha kunene muno. Sasa tuna baba ambaye ametuzaa wote wote. Wacha mimi nazaa huyu, na sisi wote tumezaliwa na baba, na huyo baba tuko pamoja naye. Maana mtu ambaye alikuwa akihubiri 1964, huyo si baba yako, kana Kwina mundu wahunjagia mbere ya guku? Hakuna. Hivyo huyu ni baba mzazi wetu, na ninapomuona mimi hushukuru Mungu. Amejifinya, akajifinya, wakaja mpaka na mke wake. Hivyo that is a great honor. Hebu sasa tunataka kuwaletea Bishop Amos. Sijui utamleteje. Wenda kurugama, wenda kwikugiriria, wenda gwika atia. Huyu ni baba yako na ni baba yako ya kweli. Hebu sasa jitayarishe. Okay, hallelujah.
Nalifanya niseke mzuri sana. Haleluya. Bishop, mabishop wote wafanye kazi wa Injili na wote ambaye mmekuja, Bwana usifiwe. Jina langu ni hiyo ambayo imetajwa. Kama hukusikia vyema ni Amos Ngugi, na nafurahia kuwa katika harusi hii. Huyu Ng'ang'a simjui sana, nilimuona siku moja tu kulikokuwa na sherehe kule upande wa Nairobi, lakini huyu ninamjua sana, huyu Lucy. Na nataka kunena tu maneno mawili. Maneno ambayo unaimbaje la? Maneno ambayo nataka kunena ni kwamba Ng'ang'a nasikia akiitwa hivyo, ndio hivyo. Nasikia akisemekana ni mzuri kuliko dhahabu, na nataka kumpongeza maana alijua kutafuta msichana aliye mzuri kama dhahabu.
Amen.
Yeye ni mzuri pia msichana kuliko dhahabu, kwa sababu ninamjua na mambo mawili. Namba moja, ameokoka. Unajua bibi ni adui sana wa dhambi, na mtu asipookoka mzuri, mimi sikuiti anaokoka mzuri, huyu ameokoka. Namba mbili, najua huyu msichana ni mwimbaji, anaimba sana, kwa hivyo anamwimbia Mungu na yeye ameokoka. Na kwa hivyo ningeambia Ng'ang'a na nikwambia na wewe pia mambo mawili peke yake. Namba moja, wewe usioe tu msichana, usioe awe bibi yako, uoe awe rafiki yako.
Amen.
Unaona, wewe na maneno mawili, ni rafiki yangu, ni mke wangu, rafiki yangu. Kama utaoa mke wake wanapigwa na kudharauliwa, lakini akiwa ni rafiki, Biblia inasema rafiki anapendwa kila wakati, anapendwa kila wakati. Rafiki, urafiki ni kitu kizuri sana. Wacha nikwambie juu ya bibi yangu. Bibi yangu si malaika huyo ambaye alikuwa amesimama pale, ananikoseaga wakati mwingine, lakini nakumbuka, oh, ni ile rafiki yangu. Hiyo maneno inakwisha. Ukumbuka tu ni rafiki yangu, hiyo ingine yote inakwisha. Sasa tunawiliana na tunacheka na tunaendelea. Na hata wewe Lucy, nitakwambia hivyo hivyo, hukuolewa na malaika ama hutaolewa na malaika, utaolewa na mwanadamu. And it is an human to error. Mtu wa dunia hii anakosea. Kwa sababu ya udhaifu wa mtu wa dunia, alipoumbwa aliumbwa na udhaifu. Kwa hivyo nifikisha hapo, si malaika atakuoa, hauoi malaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa kupata nafasi hii kuja hapa katika harusi. Tumechelewa, hata nilikuwa nikifikiria kwamba tutakuta harusi imekwisha, tupeane vipawa tuende. Kwa sababu gani? Tumeshikwa kule na speed. Kutegerete, lakini wanataka pesa. Watu wanaingia wanawapatia. Kwa sababu ni hiyo tu. Ni kwamba hawataji mara moja tunataka pesa, lakini tumewapatia. Okay, ya pili. Ya pili, tukakuta lori moja imeanguka, imesipa barabara yote. Ikatubidi tungojee muda mrefu sana. Mrefu kabisa. Kwa sababu tulipoachiliwa kule ilikuwa saa 5:30. Tukiachiliwa hata sikuangalia saa ya lori. Tukachelewa hapo. Kwa hivyo hatukutaka kuchelewa. Mimi si mtu wa kuchelewa. Hata tuliamka mapema sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Ninawatakia harusi iliyo na furaha, harusi ya kudumu, sio temporary, sio contract, ni kuendelea mpaka kufa. Asante sana. Asante kwa kupata nafasi hiyo.
Amen. Chapieni makofi mazuri. Makofi mazuri. Thank you very much. Thank you very much. Hey, Ng'ang'a, umepewa ushauri mzuri sana. You are not marrying an angel, neither Lucy are you being married by an angel. Human is to error. Ukisema tu human is to error, utampenda. Sasa tunashukuru Bishop, karibu sana mabishop wote. Sasa tunataka tuletewe neno ili waweze kufunganishwa. Unajua mwisho wa harusi ni kufunganishwa, na maombi yakiombwa mwamefunganishwa. Na mimi siku ya leo nafurahi. Kila mtu ana wazazi wengi. Mimi nina mzazi mwingine aliyesimama siku yangu ya ndoa, wakati nilikuwa nikiapa, nikasema yes I do, yes I do. Palikuwa na bodyguard hapa aliyesimama nami akisema na kusimamia kama wewe King'ori. Nilikuwa na mmoja ambaye ni archbishop wetu, huyo ndio alinisimamia na ninamshukuru, namshukuru maana amepata nafasi securing time to come. Hiyo ni jambo vizuri. Sasa hamjachoka, hamjachoka. Hebu simama, hebu simama. Najua hujachoka, najua mdomo wako ni fresh.
Asante Mungu, tunaomba ndoa hii Bwana ukaibariki na ukachukua nafasi ya kutuongoza ili ukafanikisha mipango yote mbele zetu katika jina la Yesu. Naomba ninaponena unisaidie, nisinene kwa mwili na damu, bali ninene kwa Roho wako Mtakatifu. Tunainukia nguvu zote na mamlaka ya giza, tunateka nyara mapepo yote, tunayafunga, tunayaweka kuzimu katika jina la Yesu. Na tunakuita ukatuma malaika wako wakatawala mahali hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika jina la Yesu, ili sifa na utukufu zikakurudia katika jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba Mungu unatusikia, unatubariki katika Kristo Yesu tunaomba na pia tunaamini. Amen, amen. Na mnaweza kuketi chini. Nachukua nafasi hii ya kuwasalimia nyote katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mikono tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na salamu nyingi za kutoka Nakuru. Mkizipokea Bwana Yesu awabariki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amekuwa msaada wangu, nimeona nguvu zake, nimemuona katika kila hali, na kwa hivyo nasikia kuendelea kumtumikia mpaka atakaporudi mara ya pili. Kabla sijaendelea, nasema pole kwa Bishop na timu yote ambayo mmepata shida barabarani, lakini nina msaada wenu, nina jawabu yenu kutoka leo. Wakati mnakuja hapa, msipitie hiyo barabara ya Salgaa yoyote. Kuna barabara mzuri kutoka Nakuru unapitia Kabara, Eldama Ravine. Kutoka Eldama Ravine unapitia Kerio Valley, unatokea hapa KCC. Hiyo barabara ni kama imewekwa carpet, haina shimo hata ya sindano, na unaenda 120. Na hakuna polisi, hakuna maroli, hakuna magari, unaenda polepole kwa kona peke yake. Na sisi tumekuja, tumepitia hiyo na Pastor Johnson, yeye ndiye aliniambia niliwacha ikiwa na mashimo mingi sana. Kwa hivyo mlikuwa mbele yetu na tulifika hapa mapema Tukakunywa chai, mandazi, kila kitu, tukapumzika, tukakuja kuimbia bibi harusi. Kwa hivyo wakati huu wa kurudi, usipitie hiyo njia tena. Kama hamjui, nitaenda mbele yenu. Leo nitatoka mapema kuliko nyinyi. Wakati mwingine mnatoka mapema, lakini leo munifuate. Others lead, others follow. Ili niwaonyeshe hiyo njia. Hata kama mtakuwa mnaenda Kitale ama wapi, hiyo ndio barabara mzuri, hamtapata shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo nafikiria tuingie katika harusi, na hii meza ni mrefu sana sana sana, labda ilitengenezwa wakati wa Pastor Johnson akiwa hapa. Mafundi hawakukumbuka kuna wachungaji wafupi, lakini tutajitia moyo tu, tutaendelea. Naenda kusoma Mhubiri 9 mstari wa 9, inasema, enjoy life with the woman you love as long as you live the useless life that God has given you in this world. Enjoy every useless day of it, because that is all you will get for all your trouble. Tena naenda kusoma Mathayo 19 mstari wa 5, inasema, and God said, for this reason a man will leave his father and mother and unite with his wife, and the two will become one. So they are no longer two, but one. No human being must separate them. What God has joined together. Tena naenda Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10, inasema hivi, for married people I have a command which is not my own command, but the Lord's command. A wife must not leave her husband, but if she does, she must remain single or else be reconciled to her husband. And the husband must not divorce his wife. Naenda kusoma tena Efeso 5 mstari wa 22. Wives, submit to your husbands as to the Lord. For a husband has authority over his wife, just as Christ has authority over the church. And Christ is himself the Savior of the church, his body. Number 25, husbands, love your wives just as Christ loved the church and gave his life for it. He did this to dedicate the church to God by his word, after making it clean by washing it in water. Nimesoma mambo haya machache yakiwa mwongozo because we don't have enough time. Kila wakati tunapounganisha ndoa hatupati nafasi inayotosha, lakini lazima tupeane neno la Mungu. Biblia inasema tuhubiri in and out of season, wakati ulio mzuri na wakati ambao sio mzuri. Nimekuja hapa kwa sababu Pastor Maina Na mke wake na familia yake tumejuana kwa muda mrefu. Pia ni mtenda kazi pamoja nasi, na hata Lucy ni rafiki yangu, ama urafiki uliisha, ni rafiki yangu sana. Ng'ang'a naye kwa sababu ya huduma ambayo anafanya kwa Bishop, unapata kibali, na ni vizuri sana kwa ile vita mmepigana kufika mahali ambako mmefika. Na kabla hatuja waunganisha kwa sababu ya wakati, mnasikia wengine wanaenda mpaka Nairobi. Biblia imesema mambo mengi sana kuhusu ndoa, na ningetaka Ng'ang'a na Lucy msikize sana hata kuliko wengine wote, maana Biblia imesema kwa Mhubiri 9 mstari wa 9, and it's a very important verse. Roho wa Mungu akanena kupitia kwa mhubiri, ikawa ni mashauri kwa wazee ama kwa watu waliotengeneza ndoa. Akasema, enjoy life with the woman you love all the days of your life. Pale chini inasema in every useless day. Hii ni kuonyesha kuna kazi ambao watu wanafanya na wanaume wanafanya, na juu yake ukisoma Biblia ya Kikuyu inasema thĩinĩ wa mĩtungumanĩrie ya matukũ maku mothe rĩ, ikaranagiei na wendo na thayũ, na wendege mũtumia waku above maũndũ marĩa mangĩ mothe. Version ya Kiingereza inasema enjoy life. Kwa hivyo mawazo ya Mungu wakati alisema sio vyema mwanaume akae peke yake ama mtu akae peke yake, the wisdom of God ilikuwa wakikaa wawili wasikae kama wananyamaziana ama watu wawili kwa nyumba, lakini mawazo ya Mungu ilikuwa wafurahi, waenjoy, na maisha yao yote iwe imebadilishwa, iwe ni furaha tele mpaka kifo kitakapokuja. Mathayo 19 mstari wa 5 imesema kwamba waliounganishwa wasiwachane, wakae milele. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 10 imesema mke na mume wakae pamoja bila kuachana, na ikiwa kuna hasira itakuja waachane, kila mtu akae peke yake, asiolewe tena. Mwanaume asioe, mwanamke asiolewe tena mpaka watakaporudiana. Hii ni kusema ya kwamba ndoa ina rules zake, sheria zake. Ndoa ina principles zake. Ndoa zinakosa kusimama imara kwa sababu watu wamekosa kujua principles na rules za ndoa. One of the rules and the principles of marriage inaonyesha ya kwamba lazima mtafute ni mambo gani mtakayofanya kuleta furaha pamoja. Hata kama si kusoma Petro wa kwanza 3 mstari wa 7 na wa 8 inasema hivi, Ng'ang'a, inyuĩ athuri endagai atumia anyu na mũmatĩage, nĩgetha mahoya manyu matikanarigĩrĩrio gũkinyĩra Ngai. Ikiwa kuna kitu ninaogopa, ninatetemeka, ni hiyo neno, kwa sababu kama mwanaume unataka na uge marathimo na uge mekũrathimwo nĩkĩ
Mungu akubariki.
keno na ũtandonageithia maitũ. It's not function.
Mungu akubariki na kutende mema. Ya kijana atakuwa mzee wangu leo. Mama, Mungu akubariki. Weke maisha marefu. Na asante kwa kunilelea kwa bwana yangu leo.
Atakuwa mzee leo ama bwana wako? Aciari kĩgeithaniei mũikare thĩ tondũ rĩu igai rĩanyu no mũcere-inĩ. Mũrĩonanaga mĩcemanio ya bamĩrĩ. Na inyuĩ ngĩgeithĩrio haha ona niĩ. Amen, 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 amen. Aciari no mũikare thĩ na inyuĩ muokoke haha. Enda mũikare na passion tarũgama haha Ng'ang'a. Lucy rũgama haha. Rorei barua. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio. Nĩngũmũhe ũhoro wa kĩhikanio kĩa Daniel Ng'ang'a na Lucy Nyokabi, nĩgetha angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ haha ũĩ kana wĩna gĩtũmi kĩiganu kĩngĩhota kũgiria andũ aya erĩ mahikithanio na kĩhikanio gĩtheru, oige o rĩu mbere ya andũ na mbere ya Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Hii maneno nĩ tũroragia tene, no rĩu system cia ũhiki iracenjia, irathiĩ kwa registrar, na ũhiki ũyũ nĩ mũtangathe 21 days. Therefore, ona akorwo no tũgĩthomaga watho ũyũ, mũndũ ũcio akĩrĩ mũcerere. Atĩrĩ endwa akwa arĩa nyenda mũno, tũnganĩte haha nĩgetha tũgwatanie mũndũ mũrũme ũyũ na mũirĩtu ũyũ na kĩhikanio gĩtheru o mbere ya Ngai o na inyuĩ othe mũnganĩte. Na atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩguo wagĩrĩire, na nĩ Ngai wonanirie hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ na mehia, ũtuĩke kĩmenyithia kĩa ũrĩa Kristo na kanitha wake magwataine na njĩra ya hitho. Na ningĩ ũhoro ũcio mũtheru Kristo nĩatũmire wagĩrĩre na ũtuĩke mwega mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa aathire kĩhikanio-inĩ gĩa Kana ya Galili agĩka kĩama gĩake kĩa mbere kuo. Ona ũhoro wa kũhikania Paulo mũtũmwo wa Kristo nĩaugire atĩ wĩkagĩrĩrwo nĩ andũ othe. Ona nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ndwagĩrĩirwo gwĩkwo tarĩ ũndũ wa itherũ kana tarĩ ũndũ wa ikeno cia ihinda nyinyi, no wagĩrĩirwo wĩkagwo na ũũgĩ na ũtheru, ũgĩciragia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atĩ Ngai athane kũhikanagio. Wa mbere wathanirwo nĩgetha andũ mahoreranagie na mateithanagie na marutanage ihoru. Wa kerĩ wathanirwo nĩgetha ciana iciaragwo na ireragwo na mũrerere wa gwĩtigĩra Ngai. Wa gatatũ wathanirwo nĩgetha ũthingu ũrĩa Ngai endaga ũtũũrio na andũ mathemage maũndũ ma kũhĩahĩa kĩmwĩrĩ, nĩguo matũre me mwĩrĩ ona ciĩga theru na nyamũrĩre Ngai. Wa kana wathanirwo nĩgetha ũtuĩke kĩonereria gĩa Kristo na kanitha wake, ũrĩa magwataine na ma na ũrĩa atũũraga e kĩongo kĩaguo. Nao andũ aya erĩ me haha moka kũgwatanio na njĩra ĩyo. Nĩ ũndũ ũcio nguga hingo ya mũthia atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩhota kuonania ũndũ ũngĩhota kũgiria andũ aya erĩ magwatanie na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio nayo, nĩ aumbũre o rĩu na akira ndakanarie thutha ũcio tene na tene. Mũndũ angĩaga kwaria kwa registrar na age kũrehe riboti, Angĩaria hwaĩ-inĩ kana rũciũ, mũndũ ũcio nĩ gũthũkĩria andũ aya mũtũrĩre wao. Rĩu rĩ, nĩ inyuĩ erĩ ngwarĩria Ng'ang'a na Lucy, na ngũmwĩra o ta ũrĩa mũkorio mũthenya ũrĩa wa Mwathani cira-inĩ wa ihinda rĩa kũrigĩrĩria, na hĩndĩ ya maũndũ marĩa ma hitho ma ngoro cia andũ makaguũranĩrio. Angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu inyuĩ erĩ wĩna kĩgiria kĩngĩgiria mũgwatanio na njĩra ĩrĩa yathanĩtwo andũ mahikithanagio na o nake nĩaumbũre rĩu. Nĩ ũndũ menyai wega atĩ andũ mangĩgwatanio na matitũranio ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai maandĩko-inĩ make matheru, matuĩke ũmwe ki, nĩ gwĩtuĩra megwĩtuĩra cira wa Ngai nĩ ũndũ wa kũremera watho wa Ngai. Watho ũrauga atĩrĩrĩ Ng'ang'a, wahota gũkorwo nĩ ũronete gĩtũmi kĩngĩgiria ũthiĩ na mbere kũhikia Lucy, ũkaremwo nĩ kwĩra bishop kana andũ a kanitha. No rĩu watho nĩ ũrakũhe freedom na ũkwehereria guoya. Ndũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũhikania angĩkorwo wĩ maũndũ ũmenyete. Onawe Lucy, wahota gũkorwo ũngĩgiria ũhiki ũthiĩ na mbere. Nĩ mũraigua?
Aca.
Lucy, hena ũndũ ũngĩgiria ũhiki ũthiĩ na mbere? Nĩ mũraigua kweli?
Aca.
Aca.
Aya, mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Rĩu ndĩrenda mũgarũrũke mũndore, na nĩ ngũkũria ciũria Ng'ang'a uge ĩ kana aca. Atĩrĩ Daniel Ng'ang'a, nĩ ũkwenda mũirĩtu ũcio wĩ hakuhĩ nawe atuĩke mũtumia waku wa kũhikia, mũtũranie nake o ta ũrĩa Ngai athanĩte na ũndũ ũrĩa mũtheru wa kũhikania?
Ĩĩ.
Nĩ ũrĩmwendaga na nĩ ũrĩmũhoreragia?
Ĩĩ.
Nĩ ũrĩmũtĩaga na ũmũikaragie e mũgima kana e mũrwaru?
Ĩĩ.
Nĩ ũgũtigana na meciria ma mũndũ wa nja o wothe ũngĩ, mũtũranie na ũyũ wiki o kinya rĩrĩa gĩkuũ gĩkamũtigithania?
Ĩĩ.
Asanti, asanti. Aya, Lucy nĩwe. Atĩrĩ Lucy, nĩ ũkwenda mũndũ mũrũme ũyũ atuĩke mũthuri waku wa kũhikia?
Ĩĩ.
Nĩ ũgũtũrania nake o ta ũrĩa Ngai athanĩte maandĩko-inĩ make matheru?
Ĩĩ.
Nĩ ũrĩmũiguaga na ũmũtungatagĩre?
Ĩĩ.
Nĩ ũrĩmũtĩaga na ũmũikaragie hĩndĩ ĩrĩa e mũrwaru na ũmũmenyagĩrĩre rĩrĩa atarĩ mũrwaru?
Ĩĩ.
Nĩ ũgũtigana na arĩa angĩ othe ũtũranie nake wiki o kinya rĩrĩa gĩkuũ gĩkamũtigithania?
Ĩĩ. Ĩĩ.
Ehe, good. Rĩu ndĩrenda mũnyitane moko. Ng'ang'a nĩ ũkuga thutha wakwa. Niĩ Daniel Ng'ang'a
Niĩ Daniel Ng'ang'a,
nĩ ndagwĩtĩkĩra we Lucy Nyokabi ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia,
ndagwĩtĩkĩra we Lucy Nyokabi ũtuĩke mũtumia wakwa wa kũhikia,
ndũranie nawe kuma ũmũthĩ
tũranie nawe kuma ũmũthĩ
kinya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
Ndũkamake hĩndĩ ya maũndũ mega
Hĩndĩ ya maũndũ mega
na hĩndĩ ya maũndũ moru,
na hĩndĩ ya maũndũ moru,
hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩa,
hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩa,
hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ndwari
rĩrĩa kwĩ ndwari
na rĩrĩa gũtarĩ ndwari.
na rĩrĩa gũtarĩ ndwari.
Ngwendage na ngũikaragie wega
Ngwendage na ngũikaragie wega
o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai
o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai
watho-inĩ wake mũtheru.
watho-inĩ wake mũtheru.
Ũguo ndakwĩrĩra na ma o ma.
Ũguo ndakwĩrĩra na ma o ma.
Asante, asante. Aya Lucy, niĩ Lucy Nyokabi
Niĩ Lucy Nyokabi
ndagwĩtĩkĩra we Daniel Ng'ang'a
ndagwĩtĩkĩra we Daniel Ng'ang'a
Ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũũhikia.
Ũtuĩke mũthuri wakwa wa kũhikia.
Ndũranie nawe kuma ũmũthĩ
Ndũranie nawe kuma ũmũthĩ
kinya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania,
nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgatũtigithania.
hĩndĩ ya maũndũ mega na hĩndĩ ya maũndũ moru,
Hĩndĩ ya maũndũ mega, hĩndĩ ya maũndũ moru, hĩndĩ ya gũtonga
hĩndĩ ya gũtonga na hĩndĩ ya gũkĩara, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ndwari
na hĩndĩ ya gũkĩara, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ ndwari na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ndwari.
na hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ndwari. Ngwendage na ngũikaragie wega
Ngwendage na ngũikaragie wega
ona ngũiguage o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai
ona ngũiguage o ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Ngai
watho-inĩ wake mũtheru.
watho-inĩ wake mũtheru.
Ũguo ndakwĩrĩra na ma o ma.
Ũguo ndakwĩrĩra na ma o ma.
Mwĩna mbete kana nĩ iria irutagwo nja igoka ikĩinagĩrwo ci haha hakuhĩ? Nĩ iria irehagwo na rwĩmbo. Ĩyo nĩyo ya Lucy. Kena ciara nene gũcinda. Aya, guoko gwaku kwa left nĩkuo. Nyita haha Ng'ang'a, ũthiĩ ũgĩkĩraga mbete kahora. Ti ũtware turathi-inĩ. Nĩ haku. Ũkiugaga ũũ, kuma rĩu Lucy nĩ ndakũhikia,
Kuma rĩu Lucy nĩ ndakũhikia,
na gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũira.
na gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũira.
Nĩ ndĩgũtĩaga na mwĩrĩ wakwa, ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno,
Ndĩgũtĩaga na mwĩrĩ wakwa, ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno,
o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
Aya, Lucy ũthiĩ ũkiuga kuma rĩu Daniel ndakũhikĩra,
Kuma rĩu Daniel nĩ ndakũhikĩra,
na gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũira.
na gĩcũhĩ gĩkĩ nĩ kĩa ũira.
Nĩ ndĩgũtĩaga na mwĩrĩ wakwa,
Nĩ ndĩgũtĩaga na mwĩrĩ wakwa,
ndakũhe indo ciakwa ciothe cia thĩ ĩno,
ndakũhe indo ciothe ciakwa cia thĩ ĩno
o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
thĩinĩ wa rĩtwa.
Nĩ ngũhoya tũrũgame ithuothe. Ngũhoya atungatĩri arĩa mekuo moke haha thutha wa Ng'ang'a, thutha wa timu ĩno, nĩgetha tũmahoere. Nĩngwenda kũ invite Bishop Amos oke amahoere nĩgetha magĩe na kĩrathimo, coke tũ continue. Maiki njega, microphone.
Hallelujah.
Nitasabu hawa maharusi ambaye wameshikanishwa wakati huu.
Yes.
Wewe ndio ulianzisha mapenzi ndani yao na wakapendana, na siku ya leo wametulete pamoja hapa ili kushuhudia harusi yao. Baba Mungu wa mbinguni, wewe ndio ulianzisha harusi ya kwanza uliokuwako kule shambani la Edeni, na uliowafunganisha hawa wawili walidumu na wakadumu mpaka kufa, hawakutengana. Na waombea hawa katika jina la Yesu Kristo wakaweze kupata baraka ya kudumu kutoka sasa, waendelee wakiwa na mapenzi kama walivyokuwa nayo, na isije ikazeeka, bali iendelee ikiongezeka, namna ambavyo wanaendelea kusomana, mtu akimsoma mwingine anampenda hata zaidi. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo utawabariki, wabariki katika uzazi, ubariki katika biashara zao, wabariki katika kazi ambao huenda wakaenda kuifanya, chochote ambaye watafikiria kufanya, na kuomba Bwana ukaibariki, ili kwamba wakawe ni baraka ndani ya nyumba yao. Wacha nyumba yao iwe ni nyumba ya baraka, wanapoongea usiku, mchana, asubuhi, hata wanapotengana kwa ajili ya kwenda kazi mbalimbali. Naamini ya kwamba utakuwa ukiwa pamoja nao na kuwabariki. Na kutoka sasa naamini baraka kutoka juu mbinguni hiyo imewateremkia, maana wewe ni Mungu mwingi wa baraka, na baraka zako mchanganyi na laana, unaleta baraka na kuwanyunyishia wapenzi wako hawa.
Yes.
Ninawaombea na ni katika jina la Yesu Kristo naamini wamepata baraka hizi. Baba wetu wa mbinguni, hata wakienda kuanza nyumba yao mpya ambaye hawajakuwa na nyumba kama hiyo, nenda ndani ya nyumba hiyo pamoja na wao, ili tabu zao zote uwe ukiisuluhisha. Na ninaamini ya kwamba umesikia haya maombi yote, maana tumeyaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen.
Arĩa magwatanĩtio nĩ Ngai, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamatigithanie. Ugai ameni inyuothe. Na nĩ tondũ ũrĩa Daniel Ng'ang'a na Lucy Nyokabi metĩkanĩra na ũhoro ũcio wa kĩhikanio gĩtheru, matũma atĩ Ngai atuĩke mũira wao, ona andũ aya me kanitha-inĩ ũyũ matuĩke aira ao. Ona ningĩ nĩ merana ciĩranĩro na mehĩtanĩra mĩhĩtwa, ingĩmekĩra ũhoro hinya mũno nĩ ũndũ wa kũheana icũhĩ na gwĩkanĩra ciara, ona ningĩ kũnyitana moko ũguo manyitanĩte. Niĩ na nĩ ndauga atĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũhoti ũrĩa ahetwo nĩ kanitha wa Disciples of Christ, ona thirikari ngathe ya Kenya, nĩ ũndũ wa kũheana marriage certificates, kuma rĩu matuĩke mũthuri na mũtumia o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Andũ aya tũkũmahe certificates, program ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere, no tũtekĩte ũguo, nĩ he ciugo nyingĩ ndĩrenda kwarĩria andũ othe, rĩu ti aya inyuĩ. Namba ĩmwe, na Ngai akaga gũkena. One, niĩ ndĩrambirie gwĩka utafiti ũhiki wathira-rĩ, andũ amwe kwĩ marĩhi me suppose gũkorwo makĩrĩha ta certificate, mabuku macio tũgũraga goro mũno, na andũ amwe meka ũhiki magakorwo mena mathirĩ matirarĩha mathirĩ. Rĩu ũhiki uma mũnene ũkarigwo andũ aya maratwarire mbia kũ. Tũrakora gũtirĩ mbia ciĩ kĩene iheanagwo hĩndĩ ya ũhiki, tondũ utafiti ũrĩa njĩkĩte mohiki maigana ũna ũkerwo bahasha ta 50 ciacokirio itarĩ na kĩndũ, bahasha icio ingĩ ta 200 ciarĩ na ciringi 50 50, bahasha icio ingĩ ciarĩ na igana igana. Akorwo kwĩ bahasha yarĩ na 500 nĩ kĩndũ Kĩnini ũguo. Therefore ũhiki ũcio wothe matumũra mbahaca magakora nĩ mararugĩire andũ na metereire support ya andũ, gũtirĩ kĩndũ marona. Na niĩ nĩ ndĩrauga atĩ nĩ ngũtua itua na twarie na atungatĩri arĩa meha manyitithanagia mohiki na bishops, ĩtuĩke part ya andũ kwarĩrio, tondũ ũhiki ũyũ tũkĩte harambee ya kũma support, na hatirĩ bata andũ moke ũhiki maheo irio na nĩ cia goro, tondũ onakorwo tũtigũkĩmahe mbia imateithie rĩ, tũtikĩrĩhe irio icio tũkũrĩa. Ĩ nĩ kũrĩ irio cia mbahaca ĩtarĩ kĩndũ, ũthi mũkawa ũrĩe ũneane mbahaca na ndĩrĩ kĩndũ. Nĩ kũrĩ irio cia ciringi 50 ciĩna nginya nyama na pilau. Nĩ kaba rĩrĩ, hatirĩ bata ngari ciothe tũpakĩte gũkũ mũcoke mbahaca mwĩkĩre 50 na 100 na 200. Mbahaca icio itarĩ kĩndũ itiandĩkagwo marĩtwa, ona cia ciringi 50 mũtiandĩkaga marĩtwa, ona cia ciringi 100. Rĩu nĩ ũhoro wa wĩ kĩeha kĩingĩ, nĩ ũtunyani, ũtunyani ũrĩa ũterĩga kuonekana, tondũ mũbatiĩ nĩ mũmenye tuoka ũhiki nĩ harambee tuoka tũ support ciana ici. Rĩu ciana icio mathiaga mena kĩeha kĩingĩ, na ingĩ morata mao mathiragĩra hau na andũ na gĩtĩo kĩao na andũ, tondũ maretera, tondũ akorwo na matũrĩ arathime rĩ, ko ũtangĩkĩra ciana icio na akorwo nĩ 10,000, akorwo wĩna ũhoti, ko ũtangĩmekĩra 5,000 ona ngiri 20 kana 30 kana 50, atakĩrĩ mehia. Andũ a mambĩrie mũtũrĩre wao atakĩrĩ mehia, akorwo capacity yaku nĩ ya 3,000 kana 2,000 na majority 1,000. Rĩu nĩgetha atĩrĩrĩ, akorwo kwĩ mũthĩni ũrĩheana 100 kana 200 rĩ, na ma Ngai nĩ arona atĩ mũndũ ũyũ akinyĩtie hau. But majority of us, reke ona tweherie outsiders, reke tuge kanitha wa disciple. Ithe wa Eliza mũrenda kuga mũtirĩ arathime akũheana kuma 2,000 na 3 na 5 na gũthiĩ ũguo. Niĩ nĩ ndanekĩrwo na 10,000 mohiki-inĩ mamwe, na ndikuga nĩ waũ, tondũ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ ndarĩ mũharu ngĩheana 2 kana 3, na ndanekĩra ona 5 kana kĩrĩa niĩ ngũhota, na nĩ nyonaga irathimo nyingĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndamũthaitha ũhiki ũyũ wa ciana ici, angĩkorwo mũrĩ arathime, tigai gũthũkangia mbahaca tũhũ. Akorwo nĩ ũraigua biũ wĩna ruo rwa kũheana, gĩkĩre mbia megũkĩrĩha irio iria marugire magĩcokie mahĩa na hathara, nĩgetha tũkamenya atĩrĩrĩ, nginya ũhiki ta ũyũ no tũheane na tume tũrĩ arathime.
Mwathani akĩhũra rũhĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine, ndingĩenda kũriganĩrwo.
Wageuke huko.
Wageuke huko.
Yeah. Yes.
Amshike hivi.
Niweke bana inakuwa. Culture. Good one. Good one. Imefungwa. Good one. Hiyo itafunga mpaka siku iishe.
Ati muko athini.
Mashati. Shati tuzo. Okay.
Haya, Bishop wanaweza kuja tupigwe picha pamoja na bibi harusi. Bishop.
Haya, chukua position, hii ni yako sasa.
Na pia nauliza my family akina Dennis, Philip, Anita mkuje tupeane bahasha hapa.
Hadi.
Bishop, kujeni tupigwe picha.
Hii ni yako sasa. The lion share.
Na tũkũhũrwo tũkĩheanaga iheo citũ.
1, 2. Basi DJ kidogo, DJ kidogo. Asante. So tuseme askofu wetu mkuu abarikiwe katika jina la Yesu. Sasa tuketi chini kidogo, maharusi waonyeshe penye watakaa. Tafadhali naomba tu watu maharusi waonyeshe vile penye watakaa. Naomba kuna tangazo nataka tutangaze saa hii ndio tuweze kufungua maaskofu wetu. Kabla waende, tungeruhusu askofu wa Nairobi pamoja na wachungaji wa Nairobi. Kuna zawadi walikuwa wanataka kupeana hapa, muje mpeane saa hii tafadhali. Kuna sababu. Watu wa Nairobi tuingie tafadhali.
Inama chini.
Watu wa mapasta wa Nairobi tuharakishe tafadhali.
Inama chini tu.
Tuingie na zawadi yenu.
Inama tu chini upige.
Asante. Asante. Pamoja na tupeane zawadi zenu. Asante. Ngoja kidogo DJ. Twende pale askofu wa Nairobi. Endeni tu pale tukutane pale chini na Bishop wa Nairobi. Asante, asante. Kuna sababu.
Watu wa Nairobi mtajitayarisha, tunafika hapa tukikuja mnapeana zawadi yenu. Makorogo imahali aje. Oh, mmekuja? Ah, ingieni.
Asante. Tupeane basi, tupeane na ni vizuri, tupeane tu.
Sasa
Watu wa picha.
nafikiri kazi ni yenu. Kuchukua hii mizigo. Mngekuwa mmejua hii mizigo
Dennis, Philip, tafadhali.
ni nyinyi mnachukua hii mizigo. Nyinyi
Asante, asante. Imeisha? Imeisha. We, ndihũragwo mũno. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Asante wachungaji wa Nairobi na askofu wa Nairobi. God bless you so much. Asanteni sana. Tukiwa tumetulia tu hivyo, DJ tafadhali. Tunaomba tu tafadhali maaskofu kwanza watatangulia. Maaskofu watatangulia mahali hapa. Asante maaskofu wote na wake wao. Tafadhali wake wa maaskofu, tafadhali, tafadhali tukutane hapo nje. Tafadhali.
nika wageuke huko.
Wageuke huko.
Yeah. Yes. Inaonekana tu
Mshike hivi.
niweke bana
Basha.
culture. Good one. Good one. Good one. Oh, Lucia. Hiyo itafunga mpaka siku iishe.
Ati muko athini.
Mashati. Shati tuzo. Okay.
Haya, Bishop wanaweza kuja tupigwe picha pamoja na bibi harusi.
Sure.
Bishop.
Haya, chukua position, hii ni yako sasa.
Na pia nauliza my family akina Dennis, Philip, Anita mkuje tupeane bahasha hapa.
Aje.
Bishop, kujeni tupigwe picha.
Hii ni yako sasa. The lion share.
Tũkũhũrwo tũkĩheanaga iheo citũ.
1, 2. Basi DJ kidogo, DJ kidogo. Asante. So tuseme askofu wetu mkuu abarikiwe katika jina la Yesu. Sasa tuketi chini kidogo, maharusi waonyeshe penye watakaa. Tafadhali naomba tu watu maharusi waonyeshe vile penye watakaa. Naomba kuna tangazo nataka tutangaze saa hii ndio tuweze kufungua maaskofu wetu. Kabla waende, tungeruhusu askofu wa Nairobi pamoja na wachungaji wa Nairobi. Kuna zawadi walikuwa wanataka kupeana hapa, muje mpeane saa hii tafadhali. Kuna sababu. Watu wa Nairobi tuingie tafadhali.
Inama chini.
Watu wa mapasta wa Nairobi, tuharakishe tafadhali.
Inama chini tu.
Tuingie na zawadi yenu.
Inama tu chini upige.
Asante. Asante. Pamoja na tupeane zawadi zenu. Asante. Ngoja kidogo DJ. Twende pale askofu wa Nairobi. Endeni tu pale, tukutane pale chini na Bishop wa Nairobi. Asante, asante. Kuna sababu.
Watu wa Nairobi mtajitayarisha, tunafika hapa tukikuja mnapeana zawadi yenu. Makoromo imahali aje. Oh, mmekuja? Ah,
Asante. Tupeane basi, tupeane na vizuri, tupeane tu. Watu wa picture.
Nafikiri kazi ni yenu. Kuchukua hii mizigo. Mngekuwa mmejua. Hii mizigo
Dennis, Philip, Dari.
ni mnachukua hii mizigo. Nyinyi.
Asante, asante. Imeisha? Imeisha. We, ndihũragwo mũno. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Asante wachungaji wa Nairobi na askofu wa Nairobi. God bless you so much. Asanteni sana. Tukiwa tumetulia hivyo, DJ tafadhali. Tunaomba tu tafadhali maaskofu kwanza watatangulia. Maaskofu watatangulia mahali hapa. Asante maaskofu wote na wake wao. Tafadhali wake wa maaskofu, tafadhali, tafadhali tukutane hapo nje. Tafadhali.
Bahasha. Baada ya hayo wachungaji mabishop kuondoka, general secretary wote wa diocese zetu zote wataonana Pastor Kariuki awaigize mahali wataenda kukulia pamoja na wake wao. Wake wa askofu utaandamana na maaskofu. Wake wa general secretary wote wataandamana na wake wao, wafuate Pastor Kariuki, Pastor Johnson, pia baba na mama ya msichana wataingia kwa hiyo ofisi.
Ũyũ nĩ wakinya nĩguo tũtũire twetagĩrĩra.
Acha.
Mũthenya ũyũ nĩ wakinya nĩguo.
Oh baby, nduine rwimbo nĩnguone, rora shape ĩyo wĩkuo ti maheni. Oh baby, thaka rwimbo nĩnguone, ngina mĩtugo basi ndũkĩine naniĩ. Aha, wakorwo ũrenda mũthuri wĩna mĩtugo mĩega, Ngai mũhoye wone agĩkũhe. We wakorwo ũrenda mũtumia wĩna mĩtugo mĩega, Ngai mũhoye wone agĩkũhe. Mũciĩ gwaku no maithori no thayũ nĩ ũrawenda, Ngai mũhoye wone agĩkũhe. Na indo ũrenda tene na tene wĩtagwo tũirio twega, Ngai mũhoye wone agĩkũhe.
Kangotware gwakwa mũciĩ tondu gũkuona mamnyeke rathimo tondu ma situation marĩa ndĩnamo.
Ndĩ mĩtambo-inĩ na DJ KB.
Oh yeah. Yore gĩkeno gĩakwa nĩũtũmaga njigue ndĩ sawa ngũtũra ngwendete owe. Kenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakisana tũtũre nawe gũtirĩ kũhanyana na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩenda nawe baby tũthiĩ nawe tu ona thirikari wewe wakwa aciari na andũ itũra moe we wakwa na tene na tene ũgũtũra ũrĩ wakwa.
Iria njuge njuge na DJ KB.
Oh yeah. Ona thirikari nĩũĩ we wakwa aciari na andũ itũra moe we wakwa na tene na tene ũgũtũra ũrĩ wakwa. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa ũka ngũtware gwitũ kome mũromo-inĩ na wĩrũ witũ tũrĩe twaru ona tũmarigũ. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa ũka ngũtware gwitũ kome mũromo-inĩ na wĩrũ witũ tũrĩe twaru ona tũmarigũ. Ngũgũrĩra iratũ kabagi ona kamũbuto andũ mamenye we ũrĩ wakwa na ũgũtũra ũrĩ wakwa. Ngũgũrĩra iratũ kabagi ona kamũbuto andũ mamenye we ũrĩ wakwa na ũgũtũra ũrĩ wakwa. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa ũka.
Magajigwere sawa gũtũra ngwendete owe. Ngenaga hĩndĩ ĩrĩa tũrakicana, gũtũre nawe gũtirĩ kũhanyana, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ingĩenda nawe, baby tũthiĩ nawe tu. Ona thirikari yũĩ we wakwa, aciari na andũ a itũũra moĩ we wakwa, na tene na tene ũgũtũũra ũrĩ wakwa. Oh yeah. Ona thirikari nĩũĩ we wakwa, aciari na andũ a itũũra moĩ we wakwa, na tene na tene ũgũtũũra ũrĩ wakwa. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa, ũka ngũtware gwitũ, kome mũromo-inĩ na werũ gitũ, tũrĩe tũwaru ona tũmarigũ. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa, ũka ngũtware gwitũ, kome mũromo-inĩ na werũ gitũ, tũrĩe tũwaru ona tũmarigũ. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa, ũka ngũtware gwitũ, kome mũromo-inĩ na werũ gitũ, tũrĩe tũwaru ona tũmarigũ. Tũthiĩ gwitũ mwendo wakwa, ũka ngũtware gwitũ, kome mũromo-inĩ na werũ gitũ, tũrĩe tũwaru ona tũmarigũ.
DJ KB in the mix.
Tũthiĩ gwitũ.